Nawashukuru wana CCM wote katika jimbo la Peramiho ambao leo tarehe 21 wamepata fursa ya kuweza kupiga kura za maoni katika mikutano mikuu ya Chama cha Mapinduzi katika kata zote 16 zinazounda jimbo la Peramiho. Kwa hiyo, kwa mamlaka niliyopewa, naomba kuwaambia wana CCM kwamba kazi ya kupiga kura imeisha na sasa kazi iliyopo mbele kwanza ni kusoma matokeo ya kura za maoni ambazo tumepiga. Katika mchakato huu tulikuwa na wagombea 27, lakini naomba niwaambie Watanzania na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, yupo mgombea mmoja mwanaume alichukua fomu akaandika jina lake kama ilivyo ada, lakini siku ya mwisho tunafunga zoezi letu la uchukuaji na urejeshaji wa fomu, nilitangaza kwamba idadi ya wanawake waliojitokeza kugombea nafasi ya ubunge ni 6. Kumbe yule mwanaume kwenye zile fomu alikuwa amejaza majina ya mwanamke. Kwa hiyo mwanamke huyu ambaye alishamwandika kwenye fomu, kwanza hakutokea kwenye shughuli yote ya uchaguzi, lakini kwa idadi sasa badala ya 6 inasomeka kuwa wanawake walikuwa 7 na wanaume walikuwa 20, kufanya jumla kuu ya wagombea 27. Katika mchakato huu tulikuwa na wapiga kura 9267 na idadi ya kura zilizopigwa ni 9167. Idadi ya kura zilizoharibika ni kura 590 na idadi ya kura halali ni 8577. Kwa hiyo, kwa mamlaka niliyopewa, naomba sasa kuendelea kusoma matokeo ya wagombea kama ifuatavyo. Ndugu Enoch Flowen Moyo amepata kura 6. Ndugu Rosemary Beatus Ngonyani amepata kura 6. Ndugu Rosemary Rose Daniel Shawa amepata kura 7. Ndugu Sixmund John Rungu amepata kura 9. Ndugu Fredrick Ntimbanjayo Milinga amepata kura 17. Ndugu Benedikti Dominic Mahundi amepata kura 19. Ndugu Davis Bertram Komba amepata kura 20. Ndugu Prosper Romanus Lwambano amepata kura 22. Ndugu Benjamin Magnus Kamtawa amepata kura 23. Ndugu Ibilian Remigius Mbawala amepata kura 24. Ndugu Clemens Makabuli Mwinuka amepata kura 35. Ndugu Sarafina Mkua amepata kura 48. Ndugu Emil Emmanuel Ngaponda amepata kura 51.
Ndugu Tea Medad Ntara amepata kura 14. Ndugu Davis John Bosco Ngonyani amepata kura 62. Ndugu Lazaro Alexi Ndenji amepata kura 68. Ndugu Skola Daniel Ngonyani amepata kura 84. Ndugu Allen Nathan Mhagama amepata kura 114. Ndugu Eresimo Nathan Mwingira amepata kura 124. Ndugu Joseph Pekamans Masikitiko amepata kura 126. Ndugu Isabela Daniel Mwampamba amepata kura 131. Ndugu Daktari Damas W Mapunda amepata kura 200. Ndugu Daktari Lazaro Kilian Komba amepata kura 213. Ndugu Frank Filipo Matola amepata kura 215. Ndugu Joseph Kizito Mhagama amepata kura 943. Ndugu Getuda Jarome Haule amepata kura 2913. Na mwisho ndugu Victor Leonard Mhagama amepata kura 3040. Kwa hiyo, kwa mujibu wa kanuni zetu za uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi, mara baada ya kukamilika zoezi hili, huwa inatuambia kwamba hakuna mshindi. Haya ni maoni ya mikutano mikuu ile maalum kwa lengo tu ya kusaidia vile vikao vya uchujaji na uteuzi wa mwisho. Lakini kwa mamlaka niliyopewa, naomba kumtangaza mshindi wetu wa kura za maoni ambaye ameongoza kura kuwashinda wenzake hawa 26 ni ndugu Victor Leonard Mhagama. Naomba tupige makofi mengi sana.
Kila siku Fort Johanna Daycare and Nursery School inaanza na tabasamu, furaha na ujifunzaji unaohisi kama nyumbani. Tunafuata mfumo wa Montessori. Watoto hujifunza kwa kuchunguza, kugundua na kufanya mambo kwa vitendo, huku wakikua kwa uhuru. Walimu na walezi wetu wamefunzwa vizuri, wana uzoefu na upendo mkubwa kwa watoto, kuhakikisha kila mtoto anahisi kuthaminiwa na kujali. Fort Johanna Daycare and Nursery School ni mahali salama na penye ubunifu, ambapo watoto wanajifunza, wanacheza na kujijenga kwa kujiamini. Kwa wazazi wa Kigamboni na maeneo karibu ya Dar es Salaam, usikose nafasi. Usajili kwa mwaka wa masomo 2026 umefunguliwa sasa. Tunapokea watoto kuanzia umri wa mwaka mmoja hadi miaka 5. Fort Johanna Daycare and Nursery School, mahali ambapo kujifunza ni upendo. Tembelea au tupigie simu leo kwa namba za simu 0746369615.